Si kitu, akawa mtii hata mauti ya msalaba. Leo yuko pamoja mimi na wewe. Ngoja nikwambie, nalikuwa nikitafakari uwezo wake ulivyoajabu wakati yuko pale msalabani. Nataka nikwambie iko faida ya kumfuata Yesu. Wewe ambaye umechelewa, haleluya, ni mponyaji wa ajabu, ni mwenye nguvu wa ajabu. Hata akamchunguza mwanadamu akasema, je, nifanye nini juu ya mtu niongee naye kwa siri? Akasema, jamani, shuka Roho Mtakatifu na mtuma kwenu.
Kama utakubali kumpa Yesu maisha, anakuwa salama, anabadilisha historia yako. Hata kama ulitenda dhambi nyingi namna gani, Bwana anasema atazitakasa, nawe utakuwa safi, nawe utatembea kifua mbele. Unajua vijana tuliookoka hatuna wasiwasi na mashaka, tunatembea kifua mbele, hatuogopi wachawi. Sikia neno la Bwana, niweke msumari nisiweke.
Naenda kutamka maneno nanyi mtanifuatisha. Naenda kuombea sala ya toba. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, siwezi, na nimegundua uzima wa milele uko katika wewe, uko katika kukujua wewe. Usiku wa leo nimetambua, nami ninaghairi njia zangu zilizo mbaya, ninakuelekea wewe Mungu. Ninakuomba, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Ili siku ile ya hukumu itakapofika, nami niwe na cha kusema mbele zako Mungu.
Ile siku ile ya hukumu itakapofika, nami niwe na cha kusema